Demu mwenye jinsia ya kiume sehemu ya 30. Kabla ya kuendelea na kukumbusha, usisahau kusubscribe chaneli yangu ya YouTube. Ilipoishia. Upande wangu na Furaha urafiki ulikuwa kama unafifia hivi. Sababu tangu siku amenijibu vibaya na kuona ukaribu wangu na Regina unaongezeka, yeye alikuwa na kinyongo. Nyumbani pia sikuwa nakaa, nilikuwa nakaa kwa Regina. Maana alikuwa mpenzi wangu. Sababu Suzi akuwa amefatwa. Alibaki nyumbani. Sio Musa wala mama Musa aliyepatikana, wote walikuwa kimya. Sasa siku moja Jumatatu nilikuwa naongea na baba kuhusu kukutana na nesi ili nimuone mwanangu. Alinambia Jumamosi niende nyumbani nikutane naye. Simu yangu iliingia meseji, ilikuwa ya yule bosi Muhindi. Nilipoisoma iliuvunja moyo wangu. Endelea. Habari Bahati, kufanyiwa sajali katika mwili wako kunawezekana. Hospitali itakulipia gharama za usafiri, ila gharama za upasuaji utazilipa mwenyewe. Gharama zote ni shilingi milioni 21. Ukiwa tayari utanijulisha. Meseji ya bosi ilinipa wakati mgumu sana. Siku na uwezo wa kupata milioni 21 ni kiasi kikubwa kwangu. Hata mshahara nilikuwa napata au kufikia hata robo ya hiyo hela. Akili ilikuwa imechoka. Nilichokiona ni kwenda nyumbani kwa baba na mama nikapumzike. Nilipanda bodaboda mpaka nyumbani. Ni kitambo sana sikuwa nimefika. Niliingia ndani, alikuwepo mama na Suzi. Bahati ndo umetususa kabisa. Mama alinambia hivyo aliponiona. Hapana kazi nyingi, ila wiki hii yote nipo nyumbani. Usijali. Nilipanga wiki hiyo kukaa nyumbani nipumzike. Sawa, baba yako ajaenda kazini, yupo ndani kalala. Sawa, nilikuwa nimekaa sebuleni. Usingizi ukanipitia. Nilikuja kuamshwa na mlio wa simu yangu iliyokuwa inapigwa. Niliposoma jina alikuwa Furaha. Nikaipokea. Furaha aliongea kwa hasira sana. Mbona hujaja kazini mpaka sasa hivi? Ushaichoka kazi? Sipo sawa, wiki hii sitoingia kazini. Nilimjibu nikajua atanielewe. Ila alinipa jibu la kitisho. Kama hautokuja leo kazini usije tena. Kisha akakata simu. Bwana kama akinifukuza poa tu. Kwanza nishajichokea, niliongea hivyo kimoyomoyo na kuendelea kulala. Saa 10 Suzi aliniamsha. Dada, chakula tayari. Nikamka kwa ajili ya kula, baba naye akatokea. Mwanangu, kumbe upo. Ndiyo, nimekuja mapema mbona? Tena yupo wiki nzima, mama alidakia na kumwambia baba. Wiki na kazi je? We Bahati, wiki yote upo kazini je? Baba aliniuliza na kukaa kwenye sofa. Wamenipa likizo. Nilimjibu baba. Tukawa tunakula. Baada ya kumaliza kula nilipata wazo. Kwa nini nisimwambie Regina kuhusu kufanyiwa sajali? Huenda anaweza kunisaidia. Nikamua kumpigia. Kwa bahati nzuri akapokea. Mambo mpenzi wangu. Nilianza kumsalimia. Poa tu, upo wapi? Mbona nilipita saluni au upo? Sijisikii poa kipenzi. Shida nini tena? Nilimueleza hali halisi. Hiyo pesa ni nyingi, sema leo nitawahi kurudi ili tuongee. Ha, misirudi leo, nipo kwa baba. Nakaa kama wiki hivi ndio nitarudi. Mbona siku nyingi hivyo? Regina aliuliza. Nimewamisi wazazi wangu ndio maana nakaa wiki. Nilimaliza maongezi na Regina. Nilitamani kumwambia baba kuhusu sajali ila moyo ulisita sababu gharama ni nyingi na maisha ya nyumbani na yajua sio rahisi wao kuweza kupata milioni 21 kirahisi. Usiku uliingia, shida ilikuwa sehemu ya kulala. Baba alikataa kabisa nisilale na Suzi. Lala hapo kwenye kochi. Da, baba naye kama kumla Suzi, mbona muda sana nishamla, sijui hata anaogopa nini. Nilijisemea na kulala zangu kwenye kochi. Muda kidogo mama aliniletea shuka. Nikapokea na kujifunika. Sasa Suzi aliingia ndani, alikuwa katoka bafuni kuoga. Kibaya zaidi alikuwa kajifunga kanga moja iliyochora vizuri mwili wake.
Macho yangu yalikutana na wowowo lake lililofanya nikumbuke ile siku niliyomzagamua. Dabahati, unalala hapo wakati kitanda kikubwa kile, twende tukalale wote. Hapana, wenenda, mi hapa pananitosha, nilimjibu kiunafiki, ila ukweli nilishaanza kumtamani. Twende bwana, wote jinsia moja, hakuna cha kuogopa. Suzi akaja nilipo na kunishika mkono. Kweli baada ya kunizalimisha nami nikaingia naye chumbani. Ukweli chumba kulibadilika sana tofauti na nilivyokiacha, kilikuwa kinanukia pia kilipagwa vizuri. Nilipanda kitandani. Suzi alikuwa na stori nyingi sana. Nilipomuuliza kwao wapi, alibadilika kidogo. Akawa kama mtu mwenye mawazo. Kwetu ni Musoma, baba na mama walitaka kuniozesha kipindi nipo mdogo sana, hivyo niliamua kutoroka nikaja Dar. Kabla ya kufanya kazi kwa mama Muso, nilikuwa nafanya kazi kwa mama ntilie mmoja Mbagala. Maisha yalikuwa magumu sababu nilikuwa nalala ndani ya hule mgawa. Pia sikuwa napata malipo mazuri. Kuna kipindi biashara ikawa ngumu. Nakumbuka siku ile yule mama alinisingizia mimi na mloga ndio maana apati wateja. Hivyo akanifukuza. Kwa bahati nzuri nilikutana na Musa, yeye ndio aliyenisaidia. Akanipeleka kwa mama yake nikawa nafanya kazi pale. Nilikuwa nampenda sana Musa. Kuna siku alikuja na msichana ambaye ni wewe, roho iliniuma sana. Niliona wivu, ila baadaye akaja kuniita, aliniomba penzi, sikuweza kumnyima sababu nampenda. Alimaliza story. Alionekana na huzuni, nikamkumbatia huku nameambia asijali ataisha. Sasa nilivyomkumbatia midadi ikaanza kunipanda. Itaendelea.